Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, William Samoei Ruto katika ziara zake za maendeleo na za kisiasa ambazo amezianzisha kule Gusii Nation tayari zimeanza kukumbana na changamoto. Watu wa Gusii Nation wamekataa kununua ajenda za two term, wamekataa mipango ya William Samoei Ruto kutaka hii jamii ya Wagusii wa msupport pale mwaka wa 2027. Kwani ni yepi ambayo watazamaji wangu William Samoei Ruto amekumbana nayo katika siku yake ya kwanza kabisa kule Gusii Nation? Kabla sijawafahamisha kwa kindani watazamaji, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike, kusubscribe na pia mcomment, ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto ameanza kukumbana na changamoto wakati ameingia tena ground kule Gusii Nation, kuendelea kuwapanga, kuendelea kuuza ajenda za two term, kuendelea kuuza sera za UDA. Lakini hawa watu watazamaji wangu ni kama na wao wamekuwa ni kama kule Mlima Kenya, hawataki mambo ya two term hapa. Kwa mfano watazamaji wangu, kuna tukio moja ambalo nilikuwa nimekufahamisha hapo awali ya kwamba zile t-shirts ambazo waliletewa, t-shirts, kofia za UDA wazivae kwenye mkutano wa William Samoei Ruto, walianza kuzichoma. Hii ni ishara ya kwamba pale ground watazamaji wangu mambo ni one term. Hakuna mambo ya aibu watazamaji wangu kutokea kwa William Samoei Ruto kama yale ambayo yameanza kumkumba hapa Gusii Nation. Hapo jana kule Gusii Stadium tuliweza kuona vile ambavyo wananchi walianza kuleta vuta ni kuvute, William Samoei Ruto akakuwa heckled. Sasa inakuwa ni vigumu kujua ni nani ambaye anasema two term ama ni nani ambaye anasema one term. Wakiuliza tuko pamoja tuendelee ama tusiendelee, unaona ya kwamba wananchi tu wanainua mikono lakini hakuna chochote ambacho wanakisema. So hii inastahili kumwonyesha William Samoei Ruto ya kwamba kule Gusii Nation ni eneo ambalo sasa hivi hata wao wamekuja kuungana na Wakenya wengine ili washiriki kwenye uchaguzi ambao utakuwa ni wa kuchagua viongozi bora, bali sio tu viongozi kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia uongozi wa fake promises, uongozi wa handouts unawalipa wananchi pesa, uongozi wa kuendelea tu kuwapea wananchi matumaini ili hali pale ground hakuna chochote ambacho kinafanyika. Huo uongozi umekuja kupitwa na wakati. Bado William Samoei Ruto anatarajiwa kuendelea tu na ziara zake za maendeleo kwa siku 4 kule Gusii Nation. Lakini je, hali itaendelea kuwa namna gani? Day 1 unaona tayari t-shirt zimechomwa. Day 2 ni lipi ambalo litafanyika? Day 3, day 4, mambo wewe mtazamaji wangu unaona yatakuwa namna gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hii visit ama hii safari ya William Samoei Ruto kule Gusii Nation. Siku ya kwanza unaona tayari changamoto zimeingia, ameanza kukua heckled, anaulizwa maendeleo yako wapi, wewe ulitupromise barabara ziko wapi? Sasa haya maswali yote William Samoei Ruto lazima ayajibu kabla hajatoka kule Gusii Nation. Sasa kustajabisha mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa akizungumzia kinyume ama akinena matamshi dhidi ya former minister Mheshimiwa Fred Matiang'i ambaye anataka kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027. Kuna vuta ni kuvute, kuna majibizano ambayo yamekuwa yakitokea kwenye hizi political rallies. Huyu William Samoei Ruto akisimama hapa anamwambia Fred Matiang'i apunguze mwili, awache kuchafua hewa, anang'orota. Hayo mambo yote watazamaji wangu leo hatujaweza kuyaona kwa sababu hauwezi ukaenda nyumbani kwa Fred Matiang'i na uzungumze maneno kama haya. Kwa kweli watazamaji wangu, hapa lazima heshima idumu na kweli imeweza kudumu. Hatujui kama ataendelea kuzungumza dhidi ya viongozi wa the United Opposition, lakini sasa hivi tunaona ya kwamba hayo matusi ambayo alikuwa ameanza, siasa za matusi sasa hivi zimeanza kupungua. Siasa za matusi hazifai hapa nchini Kenya. Nataka nikupatie fursa mtazamaji uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, William Samoei Ruto vile ambavyo amepokelewa, watu hawa wako na ujumbe gani na yeye ni mambo mangapi ambayo anaendelea kuwapanga, kwa sababu kupangwa ni lazima. Wewe kama uko kule Gusii Nation, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, hali iko namna gani? Je, hizi habari kuhusiana na kuchomwa kwa t-shirt za UDA ni ukweli? Na pia pale ground mambo yako namna gani? Ni two term ama ni one term? Gusii Nation wako two term ama wako one term? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike na kushare ndiposa hii video yetu iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Abantu bami ntombo ya more, mbuya more naende, mbuya more mwenzi. We soja, wachana na hawa wananchi bwana. Hawa wananchi ni watu wazuri sana. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Ati tunasema Shabana, ati Shabana, ati Shabana. Mbona msiseme Tore Bobe vizuri bwana? Ati Shabana. Basi leo mimi nimefika hapa Kisii. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati mnawaambiaje? Hebu nione tutam ya Kisii, tutam, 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 tutam.
William Samoei Ruto huenda akaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu ama vitabu vya historia hapa nchini Kenya kama rais ambaye atakuwa one term president, kwa sababu lile joto na vuguvugu la kisiasa ambalo linaendelea kuinuka dhidi ya utawala wake haliwezi likarudi nyuma. Na unaona hata viongozi ambao wamekuwa wakisimama na UDA na kusupport serikali ya Kenya Kwanza, sasa hivi wameanza kujionea vile hali ilivyo pale ground. Mambo ni mawili, wewe usimame na UDA uanguke, ama ujiondoe kwa serikali ya Kenya Kwanza na utafute chama kingine ambacho utakuja kusimama nacho, kwa sababu kama kuna chama ambacho watazamaji wangu kinazidi kudidimia, kinazidi kukataliwa pale ground, ni chama cha UDA watazamaji wangu, na tujui pale mwaka wa 2027 mambo yatakuwa namna gani. Je, kweli William Samoei Ruto ni mbinu gani ambayo ataitumia ili kurudisha imani yake kwa wananchi? Kwa sababu kila kitu sasa hivi unaona ya kwamba wananchi wanalalamika. Ukienda kwa mambo ya elimu, wazazi wanalalamika. Ukienda kwa mambo ya afya, mabilioni ya pesa yanapotea kila uchao. Hospitalini hakuna madawa, unapata ya kwamba matibabu ni yale duni kabisa. Ukienda kwenye upande wa uchumi wa watazamaji wangu, unapata ya kwamba bado haujaweza kulainika. Ukiangalia mambo ya madaktari, manases, bado unaona bado wanagoma. So watazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyapea kipaumbele, kuwafanyia wananchi maendeleo, kutimiza ahadi zake, na kikubwa zaidi kulinda maisha ya mwananchi, kwa sababu yale ambayo vijana wa Gen Z wameyapitia chini ya maofisa wa polisi ni mambo ya kukashifiwa na ni mambo ambayo hayastahili kushuhudiwa kabisa katika serikali ijayo, iwe ni ya William Samoei Ruto au yoyote ambaye atakuwa anaingia uongozini. Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha na changamoto ambazo William Samoei Ruto tutaendelea kukutana nazo kule Gusii Nation. Unaona mobilization imeanza kufail day one. Nyinyi mnapanga watu wakuje kumwimbia William Samoei Ruto two term, lakini unaona ya kwamba mambo hayaendi vizuri. Kwa hivyo watazamaji wangu, msiende mbali na nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.